Wazazi kwa maana ya baba na mama, na tunapozungumzia kwa mfano mimba inapotungwa, kwanza labda nianze niseme tu kwamba uhai unaanza pale mimba inapotungwa. Sasa tangu mimba inapotungwa mpaka siku ya kujifungua, wazazi wote wawili, baba na mama, wanategemeana. Na kimsingi ni vizuri watu wakafahamu kwamba mama anapokuwa mjamzito anamhitaji mwenzake, anamhitaji mwanaume kuliko wakati mwingine wowote. Anamfikiria, anamwaza na anahitaji amuone. Sasa wanaume mara nyingi, wanawake wakishakuwa na mimba wanaona kama ni kipindi cha usumbufu, lakini kwa kweli sio usumbufu, ni kipindi ambacho anamhitaji mwenzake, kwa sababu yeye tayari ana kiumbe kinachokuwa mwilini. Na sayansi sasa tulionayo sasa hivi inaonyesha kwamba watoto kuanzia miezi 4 tu, akiwa mimba ikishakuwa na miezi 4 tu, pale mtoto anaweza kutambua mahusiano ya wazazi wake. Kwa hiyo kama baba anaongea na mama, mtoto anaweza kumsikia baba yake tumboni, anakajua huyu ni baba wakati fulani. Kwa sababu tunaambiwa na tunashauriwa kabisa kwamba tukiwa wanaume tuongee na watoto wetu wakiwa tumboni mwa mama zao. Maandalizi haya yanapaswa kwenda kwenye uwepo wakati wote unapohitajika, lakini sio kuwepo tu, uwepo na uweze kutatua matatizo haya. Na tunapozungumzia kutatua matatizo, haiangalii uwezo wa kifedha ulionao. Unaweza kuwepo ukasaidia. Kwa mfano, mwanamke anapokuwa mgonjwa, anahitaji, anavyojisikia anaumwa, anaongea na nani? Kumwambia anaumwa tumbo, kumwambia anaumwa kichwa, kumwambia anajisikia kizunguzungu. Nadhani mtu wa karibu ambaye anapaswa kumwambia ni baba. Kwa unaona kwamba ni swala la muhimu zaidi. Lakini kadri mama, akili ya mama inavyokuwa vizuri, inavyokuwa imetulia, ndivyo inavyosaidia mtoto tumboni kukua vizuri. Tujue kabisa kwamba kila lolote linalotokea, mama anapojisikia vibaya ina athari kwa makuzi ya mtoto tumboni. Akijisikia anaumwa, mtoto tumboni pia naye anaumwa. Akikasirika na mtoto kule tumboni anaathirika ukuaji wake. Sasa baba anapaswa kuwepo wakati wote. Sasa ninapokwenda kwenye kujifungua, nani anahusika kwanza na mimba hii? Ni baba na mama. Sasa hatuwezi kusema mama atajijua, baba yuko busy. Kipindi hiki tunashauriwa kama inawezekana upange na muda wa kutosha, uwe karibu. Kama unasafiri sana, basi kipindi hiki ujitahidi kupunguza safari ili uweze kuwa karibu.